Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Timu Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu bwana, siku ya jana aliweza kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Picha ambazo kwenye tukio lile la harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Sasa baada ya kuwa Zuchu ameposti hizo picha, nadhani niweza kuletea na tukaona pia maoni ya watu na nini. Sasa timu Hamisa bwana wamekuja na kuchukua hizo picha na kuposti na kusema kwamba walivyopendeza huwezi jua husiano lao ni la kitwana. Timu Hamisa hawa ni kupitia page ya Mtumbwa Majipu, na by the way hawa ni timu Hamisa Mobetto. Unaona bwana, sasa wanasema kwamba walivyopendeza huwezi jua husiano lao ni la kitwana. Kitwana manake ni watwana, wale watwana ni mabepari sijui wale watu wa historia jamani, nishasahau hayo mambo. Anasema kwamba walivyopendeza huwezi jua uhusiano lao ni la kitwana. Anasema kwamba Zuchu anang'ang'ania kweli kweli, anasema baraka za Bwana, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. So huyu hapa anasema kwamba walivyopendeza huwezi jua kwamba uhusiano lao ni la kibepali. Au si ndio hivyo? Kitwana hiki maana yake si kibepali ile. Au uhusiano ambalo halieleweki, lakini Zuchu ndo hivyo anang'ang'ania kweli kweli, baraka za Bwana. Comment za watu ni nyingi hapa kwenye comment section. Kama huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu ni king'ang'a jamani. Wei! Huyu akaja akasema pia kwamba imagine king'ang'a unamfuatilia. Akasema kwamba imagine no I just kwamba imagine no I just bumped into this picture hapa kwa Mtumbua when I'm just from watching Young Famous and African season 3. Diamond saying she is my artist. Anasema I don't have a girlfriend anywhere. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba hata sio king'ang'a hivi. Mmeshaona Diamond Platnumz akisema hamuhitaji huyu binti zaidi ya watu wa pembeni kusema. Anasema kama angelikuwa hamuhitaji sasa hivi kwamba kama angekuwa hamuhitaji sasa hivi ashakuwa mbali, kwamba sasa hivi angeshakuwa mbali naye kama hao wanawake waliopita. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba anayekuhitaji kweli hawezi kukufanya udharirike vile. Binti analazimisha tu. Anasema kwamba picha yenyewe inaongea. Diamond Platnumz mikono ameigandisha tu, hataki hata kumshika. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema hayakuhusu kwa sababu kwamba kwa kweli anamdhalilisha sana. Anasema na hizo picha akaposti Zuchu tu, Diamond yeye kimya. Akasema pia kwamba amekanwa bwana, si ndo tunajua kwamba tunakuchora tu hasidi. Ana maana gani huyu? Huyu akasema pia kwamba ila huyu kaka bwana angemuoa tu mwenzie. Anasema they look good together. Anasema mimi na homegirl wangu wacha tupambanie ndoa. Huyu akasema pia kwamba wacha tupambanie. Kwa sababu kwamba mistake atakayofanya Diamond Platnumz ni kumuoa Zuchu atajuta. Huyu akasema kwamba 100%. Kwa sababu kwamba na hawezi kuoa mwanamke yoyote, sio Zuchu wala nani. Huyu akasema pia kwamba huwezi jua uhusiano wao unahusiana na nini. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ashajua Diamond Platnumz anampenda na hawezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake, basi anadeka mpaka raha. Huyu akasema pia kwamba kudhalilishwa kwenye vyombo vya habari Diamond Platnumz, kwamba kudhalilishwa kwenye chombo cha habari cha Diamond Platnumz ndo kupendwa. Anasema wewe elimu yako darasa la ngapi ndugu yangu? Hujui hata difference between love and embarrassment. Anasema kwamba your IQ Inaonyesha kabisa kuwa elimu yako ni ndogo sana. Huyu akaja akasema pia kwamba yani Mondi ashamjulia Zuchu, ndio maana Zuchu kila aking'ang'ana kutaka kuondoka hawezi. Huyu akasema kwamba it's her choice, mind your own business. Akasema kwamba next in line, ZD, the way to go. Akasema kwamba jamani, sio kama hawezi kuwa na mwanamke mwingine, hapana. Diamond Platnumz anahofia kupoteza mpunga unaoingizwa na Zuchu, ndio sababu anajifanya anampenda sana Zuchu, kwamba ili mpunga uzidi kuingia. Unadhani Diamond Platnumz mjinga, anajua anachokifanya. Alikuwa Mbosso anaingiza pesa, Mbosso ndio ametoka, akaona asimpoteze na Zuchu, ngoja nimsogeze karibu ili azidi kuingiza pesa zaidi. Ila kwa mapenzi Diamond Platnumz hana mapenzi ya dhati kwa Zuchu. Mapenzi yake ya dhati kwa Zuchu kwamba hapo mapenzi yake ya dhati kwa Zuchu ni kuhusiana na pesa tu. Anasema kwamba pesa ambazo anaingiza kwenye rebo. Anasema kwamba Diamond anampenda sana Zari tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anampenda Wema na wala sio Zari. Msijipe matumaini nyie. Kwa sababu kwamba Zari ni mshangazi, wakati wake umeshaisha. Yakasema pia kwamba mkubali Diamond Platnumz anampenda Zuchu, mkubali mkatae, Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu. Yakasema kwamba true indeed. Huyu akasema pia kwamba baraka za Bwana fala sana wewe. Yakasema pia kwamba eti baraka za Bwana, kwa sababu kwamba anajua kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona baraka za Bwana, kwa sababu kwamba uhusiano lao linahusiana na nini? Huyu akaja akasema pia kwamba ila hawa nao pesa ipo, shida nini hawawani? Anasema kwamba mmebaki kila siku kutushtua tu wambea na nguo za mialiko. Yakasema kwamba hawa nao lini tunasubiri ubwabwa jamani. Zuchu ni msanii wangu. Zuchu ni msanii wangu, alisema juzi Diamond Platnumz, maana hawaendani, wamepoa kama uji, kwamba wamepoa kama uji wa mtoto, anaona aibu kumtambulisha kuwa ni mpenzi wake. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange alishatuambia lakini kuwa Diamond Platnumz hawezi kuachana na Zuchu kwa sababu ndo anayemletea pesa pale Wasafi.